Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Anwar Mbinde, mzee wa takwimu. Tupige na story na kujua takwimu za wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye vilabu vyetu, wana deserve kusajiliwa, namba zinasemaje? Nafahamu na pia unataka kujua namba za wachezaji, mchezaji wako kutoka timu yako ambaye ulimshangilia, ulienda comment siku ya utambulisho wake. Tusikilize madini kutoka kwa Anwar Mbinde, mzee wa takwimu. Nakwaje mzee wangu?
Shwari. Tumeona sajili nyingi na wachezaji wengi ni wazuri, na ukiona mitandaoni watu wanashindania mpaka kwenye namba na nini, ujue watu ambao wamewatafuta wachezaji wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa msimu huu tunaona wachezaji ambao wanashuka vikosi vyote, Azam, Yanga, Simba, wamejitahidi kuleta wachezaji ambao wamefanya vitu vizuri huko walikotoka na vinaonekana na watu wana kumbukumbu. Mfano Aziz Ki tunajua alichokifanya akiwa na timu yake ya ASEC. Alikuja hapa Tanzania alifanya kazi nzuri na akiwa na goli, akifunga goli, akiwafunga Simba hapa home and away, lakini kwa msimu mzima akiwa na assist 6, akiwa pia amefunga goli 10, goli 16 kwa eneo analocheza, kiungo mshambuliaji. Si kazi ndogo, na tunaamini kile ambacho ubora ule ambao wameutoa huko atauleta Tanzania. Lakini pia Simba wamemshusha Okra. Okra ameshiriki katika michezo 31 akiwa na goli 14, assist ngapi? Ngoja nizikumbuke hapa vizuri nisije nikachanganya mambo, lakini yes, katika michezo 31 goli 14, assist 8, goli 22. Si nafasi ndogo kwa sababu yeye si central striker, kumbuka anatokea pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona ni sajili ambazo watu wamezi scout vizuri, wamezifanyia kazi. Na angalia Azam anaenda kugusa kwenye kikosi bora cha Ghana, anashusha wachezaji pale, kile kikosi wamekipangua kwa namna moja nyingine, akina Edinho, akina Kipre Junior na wenzake wengine walio angalia golikipa waliomleta kutoka timu, wewe golikipa wa Komoro ana numbers nzuri nzuri sana. Ni golikipa ambaye amekutana na mastriker wakubwa duniani, amezuia, amefanya saves nyingi. Yaani kumbuke niangalie takwimu zake hapa nisije nikazichanganya, lakini wa Azam FC Ahmada unaweza ukaona takwimu zake akiwa na namba nzuri. Ligi 1 si ligi ndogo, katika top 5 ipo katika ligi bora duniani, na akiwa na mechi katika mechi 133 amefanya clean sheet ya 47 akiwa amefunga goli moja. Imagine keeper ameweza kufunga, lakini katika timu ya under 20 ya Ufaransa akiwa na mechi 12 clean sheet 8. Ni golikipa mzuri mwenye uzoefu na anatoka kutoka ligi ya juu anakuja ligi hii, kwa hiyo tunaamini atakuwa na mengi mazuri. Na Azam imekuwa na matatizo mengi sana katika eneo la goalkeeping. Tumeona kina Kigonya, kina tokea wamechana na Barola wamekuwa wakisumbuka sana pale, wameputa wakina Mapigano, magolikipa wengi wamepita, lakini tunaamini sasa huyu anaenda kupatuliza pale. Lakini ukiangalia wakina Edinho pamoja na Kipre Junior wanaweza kuongeza kitu. Kwa hiyo kwa ujumla hizi sajili ambazo tumeziona za kina Okra, kina Aziz Ki na wenzake, kwangu mimi kwenye numbers hawana doubt. Na mwenye numbers nzuri mpaka sasa ni Okra ambaye ana contribution ya almost goli 22, Aziz Ki pia na wengine ambao tumewasema hapo. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwasubiri waingie kwenye vikosi vyao waweze kufanya kile ambacho kimewaleta Tanzania, na tuwe na subira kwa sababu kuna aina mbili za wachezaji. Kuna wale ambao wana adapt haraka katika kikosi wakaanza kufanya wonders muda huo huo, lakini kuna wale ambao wanaingia taratibu na baadaye wakafanya makubwa. Mfano Chama alivyoingia msimu wa kwanza hapa Tanzania hakufanya makubwa sana, lakini msimu uliofuatia kila mtu aliimba jina lake. Lakini kuna mtu kama mfano Mayele ameingia moja kwa moja ka adapt na akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tuwe na subira, tuweke hifadhi ya maneno na tusubiri ligi ianze. Takwimu tutaendelea kuzileta za mchezaji mmoja mmoja, wamefanya nini dakika 90, wamepiga pasi ngapi, interception, wamepiga mashuti mangapi, cross na vitu vingine vyote tutavileta ili tuwape Watanzania sasa utamu zaidi, kwa sababu akiwa ligi nyingine kuna baadhi ya vitu unavikosa, unapata takwimu za jumla tu, lakini ukiwa naye ni rahisi kwenda kumsoma. Na hizi ni takwimu, bado kuna mchezaji wao wa ndani ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye clip zao unaweza ukaona ni wachezaji ambao wako complete, yani wako complete kweli kweli, wana touch, wanapiga miguu yote, wanaweza kupiga pasi, wanaweza kupiga pasi za mwisho, wanaweza kufunga. Kwa hiyo wameleta ubora ndani ya ligi ya Tanzania na tunaamini wataitoa ligi yetu hapa ilipo na kuipeleka juu zaidi, Na tunategemea kimataifa sasa timu zetu zikatoa upinzani zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa takwimu wachezaji hawa wako vizuri na wameleta ubora, na kingine tunaamini wanakuja tena pia kuongezea vitu wachezaji wetu wa Kitanzania ili wakivichukua na kuongezea na mafunzo ya walimu, basi tunaweza tukapata wachezaji wazuri zaidi hasa kwenye ligi ya Chani ambapo kwenye kombe la kwenye kombe la Chani, kwa sababu ndio nategemea wachezaji wa ndani michuano ya Chani. Kwa hiyo kwangu mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Sasa kwa tubaki kwanza hapo hapo. Kuna watu wakiangalia takwimu za Manzoki na takwimu za Kagere, kuna watu wanamfungulia milango ya kwaheri Kagere. Ni kweli takwimu za Manzoki zinaweza kumfungulia milango ya kwaheri Kagere?
Kwa Kagere ni timu yake, kama wataamua kumuondoa wanaweza kumuondoa, kama tabaki tabaki, lakini si takwimu, kwa sababu Kagere amesha prove kila kitu Tanzania. Katika recent ndio mchezaji ambaye mfungaji bora alifunga magoli mengi zaidi katika kiatu kile, magoli 23. Nani rekodi hiyo ameifuta? Mchezaji aliyechukua kiatu cha mfungaji bora mara mbili mfululizo, nani rekodi hiyo ameifikia? Kwa hiyo ukitaka kufanya hivyo usichukue tu takwimu za msimu uliopita, angalia ubora wa Kagere tokea ameingia Simba, misimu minne mfululizo ana Simba na wanachukua makombe, Kagere akiwepo, mchango wake ni mkubwa. Kwa hiyo kama wanaona Kagere amefika katika sehemu ambayo mchango wake umekuwa mdogo, sawa, lakini usiseme Kagere hajafanya kazi ndani ya Simba. Yaani kuna muda unafika timu inamalizana na mchezaji. Si Ronaldo aliondoka Madrid, ilikuwa amekwisha. Alienda Juve, kaondoka mfungaji bora. Man U mfungaji bora wa timu. Kwa hiyo utasemaje ameisha? Kwa hiyo ni mahitaji ya timu na kocha anataka nini kwa muda huo. Kwa